Farida Ong'ayo Juma, mimi ndio mke wa Juma, mke wa pili. Jana mwendo wa saa 2 na saa 2 tulikuwa tunapiga ugali, kama nimeshapika chakula nikabeba tukaweka kwa nyumba kubwa. Kama nimeshabeba ugali nikaweka kwa nyumba kubwa, nikatuma mtoto wangu wa class 8 senator, ende ulete taa D-light. Kaenda akaleta, nikamwambia ende ulete taa. Hata hakuwa amefika, kutoka tu nje kusongea kidogo, kumbe watu walikuwa tu hapo kwa jikoni, akaanza kumkimbiza, akakuja kwa nyumba kama anapiga nduru, tukafunga mlango haraka. Hawa watu wakafika kwa mlango, wakanyakanyaga hapo miguu, wakakimbia wakaenda. Tukapiga kwa nyumba naye tunapiga tu nduru, tunapiga tu nduru. Majirani wakakuja, wakapata kama tumefunga tu mlango na watu wameshaenda. Mimi nangeomba tu serikali inisaidie hapa mahali penye nimeishi, sijaishi kwa amani, kwa sababu mimi ndio nilikuwa naishi na Juma, Juma naye ameenda. Mimi ndio natafutwa kwa sababu wote kesi iko huko kotini huko Mumias. Mimi ndio natafutwa. Mimi naomba tu serikali vile walisika tu Juma wakasema baada ya mazishi watakuja kunitoa hapa. Mimi ningeomba serikali ya kaunti ya Kakamega na serikali kuu iniangalie maisha yangu, iende niweke mahali hii maneno iendeleenge, kama mimi niko mahali na watoto wangu, lakini hapa nitauawa vile Juma aliuawa. Kama watu wangepata mtoto wangu wangemuulia tu hapa. Kitu yenye tulisaidia ni kupiga mlango haraka na tukaanza nduru hiyo, lakini kama ningetoka nje hawa watu wangeniua. Lakini Mungu alinipea tu nguvu, tukafunga mlango tukakaa kwa nyumba, tukaanza kupiga nduru, hawa watu wakakanyaga miguu wakaenda. Mimi naomba tu serikali kuu, hata Matiang'i hata Uhuru, munisaidie, munitoe hapa na kaunti ya Oparanya. Vile mlienda sijasikia ripoti yoyote, munisaidie, mniweke mahali hii maneno hata mashamba yaendeleenge hata ya nini kiendelea, na mimi nimekaa mahali nimetulia na watoto wangu, sina amani, sina vile naweza hata fanya, sikuli, watu wangu wakuli kuanzia jana kapa saa hii hatujui tutalala wapi, hata hatujakula, hata hatujafanya chochote. Mi naomba tu wanisaidie.
Nataka utuelezee hao watu walikuwa ngapi? Uliwaona?
Mtoto alisema walikuwa watu wawili.
So nataka utuelezee walikuwa ngapi, walikuwa wamevaa aje, yani utupatie tu hiyo taswira, alafu tuambie after mmeshawaona mlifanya nini, maybe mliwakimbiza, alafu hiyo umesema mko na majirani hapa. Sasa hivi mko na majirani, utuelezee hiyo kuonyesha mko na majirani hapa, hiyo ya uoga. Unajua sasa hii ni kitu yenye tukiweka kwa TV tunataka ikuwe na impact, msaidiwe. So utuelezee tu kwa urefu kidogo.
Aje?
Useme labda ilikuwa mwendo wa saa fulani, mtoto alikuwa nje, akaanza kukimbizwa, labda mkatoka nje mkaona hao watu walikuwa ni wanaume, walikuwa wamevaa namna gani,
Walikuwa wamevaa namna gani, walikuwa wanaonekana Nataka utaanza.
Mtoto ndiye alikuwa nje nao.
Haya, anza sasa.
Nianze fresh Kwa mtoto.
Mm-mm. Hapo tu mtoto alisema walikuwa nakaa.
Mtoto alisema walikuwa wamevaa manguo nyeusi yote, hata pamoja na kofia ilikuwa nyeusi, wamevaa makabuti na ni walikuwa watu wawili.
Labda venye mtoto alikuja kuambia mkitoka nje, labda mliwaona wakienda, walienda namna gani?
Niliona tu wakatoka wakaenda.
Labda nataka nijue sasa, ni karibu mwezi mmoja unaisha tangu mzee azikwe. Labda wakati ulienda kwa county government, ni ripoti ipi ambayo ilitoka kwa ofisi ya Oparanya?
Hatujaenda bado.
Teremsha mic kidogo.
Nataka useme hatujaenda ama walisema watatuita na hawajatuita hivyo.
Walisema wajatuita, watatuita huko na bado hawajatuita.
Watatu.
So far kufikia sasa hii hamjapata communication yoyote kutoka kwa serikali ya county, na nyinyi wenyewe mmeenda huko?
Bado. Bado.
Wacha mwingine aongee hiyo maneno.
Okay, sawa, acha mtoto wako azungumze kidogo.
Isikuwe tu ni mtu mmoja tu anaongea.
Saa labda utatuambia tu baada ya hii kitendo kutokea jana hiyo usiku ni
Hatua gani?
Utaangalia hapa.
Kwa majina ni Caroline Auma Juma. Hiyo kitendo venye ilifanyika jana mwendo wa saa 2, nikapiga ripoti, nikapigia askari simu OCS, akanipea namba ya askari Wetenje, nikawapigia simu akaniambia hatuoni saa hii ni usiku na mvua inanyesha. Akasema hata mvua ilikuwa mingi kwa tu manyunyu manyunyu. Nikamuuliza sasa saa hii mvua inanyesha na sisi tuko kwa hatari, tufanye nini? Si mnachukua tu gari na mnakuja mnatuona, mnaangalia usalama wetu. Ananiambia niende Mumias hiyo usiku, niende niripoti.
Sasa nikashindwa nitaendaje Mumias usiku na ni giza na nimeogopa, hata mimi mwenyewe nimeogopa. Sasa nikaangalia nimepiga simu mpaka kufikia saa 8 ya usiku nikipiga simu. Nimepiga simu mpaka nikachoka, mpaka saa hii asubuhi imefika asubuhi, hata mtu bado hajakujako hapa hata kuuliza ati nini imefanyika nini.
Toa kwa hiyo kitu.
Wamenyamaza tu huko, hakuna mtu hata wa serikali mwenye amekuja hapa hata kutuuliza nini ilifanyika, wamenyamaza tu huko. Wenye aliniambia ati niende niripoti hiyo usiku, sasa nikaona ni usiku, mimi sikuenda.
Na labda nikikuuliza, unajua hao watu kurudi hawajarudi, hawarudi bure. Labda mtoto mwenye alikimbiza ni ule ambaye aliona siku ya kwanza kesi kikifanyika kwa babake.
Eh, wamekimbiza huyo mtoto mwenye alikuwa anatoa ushuhuda akiwaambia hapo siku ya mazishi. Sasa wametarget huyo tena kumuua. Pia alishuhudia babangu akikufa. Sasa huyo tena ndio wametarget, walikuwa wamerudi kumchinja, wamejua anaenda kufanya class 8.
Labda maafikiano yenu wakati mlienda kwa serikali ya Oparanya ama kwa ofisi ya gavana ilikuwa yepi na yametimizwa hadi kufikia sasa hivi?
Bado hajatimiza, tumengojea Oparanya alisema ati atatuita huko, mwenyewe atatuita. Sasa bado hajatuita na tena huwa hatupigii simu hata kusema ati nitawaita siku fulani ama mnaendelea aje. Amenyamaza tu. Sasa si tuna vile tunaweza kuuliza ule ni governor, utampigiaje tu simu we raia?
Sawa. Labda jirani mmoja.
Kwa majina naitwa Mondi Pius Masinda.
Sawa.
Kwa majina naitwa Mondi Pius. Hawa ni watoto wa kazini yangu, na usiku kitu saa 2 tulisikia nduru, kwa sababu mimi nataka kaa mbali kidogo na hii boma, lakini tulisikia nduru. Sasa asubuhi wakati nimeondoka kwenda kufanya kazi yangu ya jua kali, nikauliza kwani kumekuwaje, hizi nduru zilikuwa wapi? Tukiulizana, watu wakasema kwamba watu walikuwa wamevamia tena huko kwa Juma, walikuwa wanataka kuua watoto wa Juma. So mimi ombi langu nasema hivi, serikali isaidie hii jamii, kwa sababu watoto wanatoka hapo wakienda kwa shule, na hata kama hao watu wanaweza kubadilisha channel ya kuwatafuta usiku na watime huyu mtoto wakati anaondoka hapa akienda shuleni, wamhijack huko njiani na wamemalize. Kwa sababu ukitoka hapo ukienda shuleni penye huyu mtoto anasoma, hizi njia ni njia za msituni, na ni watoto wadogo ambao hawezi kusindikishwa na wazazi wake ambaye ni mama peke yake akiwapeleka shuleni. So ombi langu ni kwamba wakati tulikuwa hapo kwa matanga, serikali iliahidi kwamba wakimaliza matanga hii familia inaenda kuchukuliwa inawekwa mahali pengine kwa sababu ya security, ndiposa tutafute mahali watakuwa wanakaa kama wako secured. Lakini sasa kutokea hapo mpaka siku ya leo hatujawahi sikia yako jambo lolote, na hii sasa ataki imekuwa ni ataki ya pili. Mara ya kwanza walikuja tena wakapiga nduru watu wakatoroka. Sasa hii tena ilikuwa ni mara ya pili. So ombi letu ni kwa serikali ya Kenya. Kama askari anaweza kuambia utoke hapa uende Mumias, na kutoka hapa mpaka Mumias ni kilomita kadhaa, na askari wenye wako karibu hawezi kuja kuokoa jamii. Sasa tutaokolewa na nani? Tutasaidiwa na nani? Hii ni kumaanisha kwamba sisi maisha yetu yako hatarini. Mwananchi yote akiatakiwa hawezi kusaidika. Tunaomba kwa serikali tafadhali, kuanzia kwa Rais Uhuru Kenyatta, waache kuingia kwa siasa sana, wajali kwanza maslahi ya wananchi kwamba wawe secured. Jambo la pili, kama Matiang'i, watoke kwa mambo ya siasa, watafute maisha ya mwananchi wa kawaida, anasaidika namna gani? Mtu akilia kwamba anatakiwa ama kuna hali hatari, serikali ifuatilie ijue kwa nini huyu mtu analia na kwa nini anaingia mpaka kwa kutaja serikali anataka msaada. Watafute njia ya kusaidia. Sasa huku kwetu kumekuwa na mambo visa vingi sana. Hata hapa tu juu hapa Bukaya kuna mama mkongwe amerepiwa, mama ambaye hawezi kutembea na amerepiwa ni vijana. Hii ni kumaanisha kwamba maisha ya wananchi wametuachia sisi wenyewe tujilinde, na kuna serikali ambayo tunapigia kura na saa hizi wanatafuta wakisema kwamba tuwachague viongozi ambao watakuja kutulinda. So kama serikali ni hivyo, hakuna haja kuwa na serikali, basi wananchi wajilinde wenyewe.
Asante. Labda kuna jirani?
Labda nataka uongee, uniambie wewe ndio uliatakiwa. Labda wewe kama kijana, nilisikia wakati wa mazishi ukisema kwamba msipotolewa hapa hamtaenda shule. Labda unahisi kwamba serikali haijawasaidia kufikia sasa hivi?
Serikali bado haijatusaidia.
Labda usemi wako kwa serikali ni upi?
Mimi chenye naweza ambia tu serikali ione venye itatuokoa hapa. Juu hapa si mahali pa penye nasema tunaweza ishi. Juu hata tu juzi ambapo nilikuwa naenda shule nilikutana na watu wawili. Venye nilikutana na hao na mimi nikachapa kona. After kupiga kona nikawapitia mbele yao. Sasa venye niliwapitia karibu mita tu kidogo, Nikaona tena hao watu wananifuata, na nikakimbia nikarudi hadi tena hadi kwa shule.
Kama mpaka saa hii niliamua kukaa hapa familia
Juu ni hao watu wenye bado wanatutafuta.
Familia ya Juma huwa nakuja hapa kuanzia saa 1 na
Wanatutafuta.
Labda ndugu
Sasa sisi
40 kwangu kurudi kwangu,
zako wako wapi?
ndugu zangu wengine walirudi kwa shule kusoma.
sababu ni karibu boma moja hapa na kukuta Sasa jana nilikuja hapa saa 12 nikapata shemeji yangu
Mm. So ulibaki hapa na mama na hao ndugu zako wadogo.
Eh.
anapika chakula jioni, nikamwambia wacha niende kwangu nitafute sweta ndio
Mm. So baada ya hiyo kitendo kutokea jana, labda kufikia saa hii polisi waliweza kufika?
Hakuna polisi alifika
nitafute huko kwangu, alafu
Mm.
hadi saa hakuna, sijaonako polisi yoyote amefika hapa.
tafute sweta Vile nilienda kwangu kumaliza kukula hivi, tunaanza mwili kukuja kusikia nduru mingi kabisa.
Mm.
Wakati mimi nikafika hapa watu wamejaa, mtu alikuwa anataka kukata mtoto akienda kuchukua taa. Tafadhali ningeomba kwa serikali, tafadhali, hii maneno imekuwa serious, sio ni mtani. Tafadhali wasaidie wa familia watoke hapa immediately, na kama tena wanataka kuja kubeba hapa tena mwili tena watabeba, lakini hatungependa kitu kama hiyo tena itendeke hapa. Ni hayo tu, mimi sina.